Mtazamaji wa Sunrise TZ, leo nakwenda kuwafundisha jinsi ya kupika ubuyu wa vipande. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama umpenda video hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Naitwa Mwalimu Saranga. Okay, kwanza kabisa tuna vitabu vyetu ni soft copy, unatumiwa kwa WhatsApp au email. Kitabu cha kwanza ni hichi hapo, Jiandalie Ajira, kina sabuni za mche, sabuni za magadi na sabuni kama jamaa. Pia kuna sabuni za maji aina mbalimbali. Kitabu cha pili hichi hapo ni sabuni za tiba. Kitabu hiki na sabuni za kahawa, mkaratusi, mwani, karafuu na sabuni kadha wa kadha za tiba. Kitabu cha tatu hicho usindikaji, kina achari, pilipili, ungalishe, viungo. Kama unahitaji njoo WhatsApp utapewa mwongozo. Karibu sana, tuende kwenye somo la leo. Okay, kwanza kabisa tuna madarasa yetu ya WhatsApp la ubuyu wa vipande. Karibu sana, utaweza kujifunza. Karibu sana, karibu sana, nikukaribishe. Hilo ndio darasa letu la ubuyu wa vipande la WhatsApp. Twende kwenye utengenezaji. Kitu cha kwanza lazima uwe na sukari kama unavyoiona hiyo. Mimi nina sukari kiasi hicho ambacho nakwenda kutumia kutengenezea ubuyu wa vipande. Nina ladha apito vanilla ndo ambayo nitakwenda kuitumia. Pia nina rangi, ila nitakwenda kutumia rangi mbalimbali. Kuna kijani, kuna nyekundu, pia kuna njano, hiyo unaiona hapo, ila mimi nitakwenda kutumia nyekundu kwenye hii recipe. Kitu cha kwanza hakikisha unapima vitu vyako, ujue sukari unatumia kiasi gani, utapima. Kama unahitaji vipimo utanitafuta WhatsApp, nitakuelekeza mwongozo wa kupata vipimo. Kwa hiyo utapima sukari yako kiasi chake ambacho kinatakiwa kama hivyo unavyoona. Baada ya hapo utakwenda kuchekecha unga. Utaenda kuona unga huu hapa, unga wa ubuyu unauzwa hivyo hivyo. Kwa hiyo utaamua kama hivyo. Kitu cha kufanya hapo, unaenda kuchekecha unga wako vizuri kabisa. Umeona kama ninavyoweka hivyo hapo, nakuwa nachekecha vizuri kabisa na chekecheo kama hivyo unavyoona, ili kutoa zile takataka ambazo zisibaki kwenye ubuyu. Kwa hapa nachekecha kama hivyo unavyoona, takataka kama hizo unazitupa. Kwa hiyo wewe utaendelea kuchekecha hadi kiwango kile cha unga ambacho utakihitaji. Nadhani sio kazi ngumu sana. Kipindi tuko wadogo sisi wengine tumetwanga sana miogo ile, afu tumechekecha sana kwa mtindo huo. Kwa hiyo sio jambo geni sana, hata na imani kama sio geni pia unaweza ka comment hapo kwamba kuchekecha mwalimu ni swala la kawaida. Kwa hiyo sio wengine tumefanya sana hicho kitu, huwa nakikumbuka sana. Hivyo. Hapo naendelea kuchekecha unga wangu uweze kuwa mzuri kabisa. Baada ya hapa na kwenda kuchukua mzani na pima unga. Njoo WhatsApp tukufundishe namna ya kufanya, sio lazima uwe na mzani, ni wewe tu unaamuaje jinsi ya kufanya, tutakuelekeza namna ya kufanya bila hata kuwa na mzani. Njoo tukufundishe uweze kujifunza. Kwa hiyo sasa mahitaji yangu naona hapa na sukari, na ladha ya nyekundu, nina rangi ya na ladha ya vanilla na rangi nyekundu, alafu nina hii hapa una unga wa ubuyu kama unavyoona hapo. Umeona hii ya pito vanilla ladha naweka, sio lazima sana. Mimi nikizalisha kwa wingi huwa siwekagi ladha. Umeona? Hatua ya kwanza naweka maji hapo, nikishaweka maji na kwenda kuweka sukari yangu kama hivyo unavyoona hapo. Na kwenda kuweka sukari yangu kama vile unavyoona hapa, na kwenda kuweka rangi. Naona hapo nimeweka rangi. Alafu kisha na kwenda kuchanganya vizuri iweze kuchanganyika. Hapa ni jikoni, nimeshawasha jiko hapo, natumia jiko la gesi na koroga hivyo iweze kuchanganyika vizuri kabisa. Kwa hiyo hapa hivyo unavyoona na koroga hapo mchanganyiko uweze kuchanganyika. Nadhani unaniona hapo unaanza kuchemka hivyo, koroga vizuri vizuri hadi mchanganyiko shira yako ianze kuiva vizuri kabisa. Shira itachemka namna hii, we koroga hadi pale shira unapoona hapa shira yako imeiva na imeanza kunata, ndio unakwenda kuitumia. Na kusisitiza, kama unahitaji kujifunza unaweza kanitafuta WhatsApp nikakuunga kwenye group hilo la no, sio sabuni, ubuyu wa vipande. Hapa kamera ilizidiwa na moshi kidogo, ila nilikoroga kama hivyo unavyoona hapo. Nikoroga vizuri mpaka ile shira yangu nikaona hapa sasa imeanza kuiva. Nadhani unaona hapo inavyoonekana hivyo hapo, unaona kabisa shira imeanza kuiva. Nikaipua chini nikaanza kutia unga na kisha nikaanza kukoroga kama hivyo unavyoona. Hiki ni kitendo cha muda mfupi sana. Koroga faster faster, koroga faster faster iweze kuchanganyika, koroga faster faster kama hivyo unavyoona hapo. Koroga faster, wewe endelea hivyo.
Weka unga kama bado hivyo, koroga uchanganyike vizuri. Yaani hapo unaenda kitu cha faster faster, umeona kama hivyo hivyo, unaendelea hapo. Kama unaweka unga unaongeza unga, alafu unakoroga tena faster faster. Ni biashara ambayo inalipa sana, wengi huwa wanaidharau jinsi ilivyokuwa, ila inatumia mtaji wa kawaida mno na faida unapata vizuri sana. Kwa hiyo mimi huwa kazi yangu kuwastua na fursa ipi ambayo ya kwenda nayo mjini, nikaona niwastue na fursa hii hapa. Hii fursa ni mzuri sana, ubuyu wa vipande ni fursa kubwa sana sana sana. Kwa hiyo hii muona hapa nachanganya kama hivyo, ikifika stage fulani kama hivyo naona iko tayari kabisa hapo, na kwenda kuweka kwenye hiki ya kibeseni changu hichi, afu kisha hiki nimesha kipaka mafuta. Kwa hiyo nakwenda kuweka hiyo. Hakikisha weka na upiga piga hivyo ili juu hapo uweze kutawanyika na uweze kuwa sawa kabisa. Kwa hiyo huwa na upiga piga hivyo kama unavyoona hapo. Na upiga piga vizuri sana kabisa hapo juu upo safi. Kwa hapo naona ubuyu wangu umekauka. Baada ya kama nusu saa hivi ubuyu wangu ulikauka, nachola mstari hapo ya sehemu ambayo inatakiwa niikate. Kwa hiyo kama hivyo unavyoona hapa, mimi na imani umenielewa vizuri. Huku mbele ninaweza nisiendelee kuongea, ila angalia tu kitu ambacho kinafanyika. Karibu sana, naitwa Mwalimu Saranga na kutoka Sunrise. Ujasiriamali ni ajira. Huu ndio ujasiriamali. Kukwepa gharama ni kukwepa ubora. Karibu sana kujifunza kwetu.